Wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Fika hapo. Isaya aliporudi akamwambia kwamba Bwana amesikia maombi na amesema atapona baada ya siku 3. Atapona baada ya siku 3. Na atazidi kuwa pamoja na yeye na atarudi katika madhabahu yake, azidi kumwabudu. Kwa sababu sasa yeye Hezekia alijua siri ni maombi, akajua siri ni kuitia jina la Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka niseme nini? Katika siku ya leo ukipatikana na jambo limetokea. Najua sisi ni wanadamu, mpaka tupatikane na maneno, mambo inapitia tu changamoto za maisha. Usianze kulaumu, useme huu mbona. Geukia Bwana.
Amen.
Muite, haijalishi uko wapi, popote uko wewe, angalia mahali, ongea na Bwana wako. Umuite Bwana wa mabwana, umkumbushe yale mambo yako ambayo umeenda vile umefanya, mambo yale umefanya, na yeye atasikia maombi yako na atatenda.
Amen.
Usiwe mtu wa kulaumu, usiwe mtu wa kuteta, mara unalaumu kitu kidogo unaanza kulalamika. Usiwe mtu wa kulalamika. Mungu wetu hapendi watu wa kulalamika.
Amen.
Maana sasa ukiangalia dunia hii ya leo watu wamejawa na kulalamika.
Amen.
Kitu kidogo amelalamika, amelalamika, unashindwa sasa analalamikia nini? Huku ameokoka, Yesu ni Bwana. Sasa na mwenye analalamikia analalamikia mtu wa kawaida, mtu wa dunia. Sasa anakosa kumuelewa huyu mtu anatumikia Mungu yupi. Sema amen.
Amen.
Sasa Hezekia alikuwa mfalme. Na akiwa mfalme akajua siri ni kumuita Mungu. Lakini sasa wafalme wetu wa siku hizi wanakuwa kweli wanamuita Mungu, lakini sasa wao wanakuwa tu anaongea hivi, lakini huko mbele mbele yeye anajua anafanya mambo yake. Hata wengine hata hawajui mambo ya Mungu.
Amen.
Unaona? Lakini yeye Hezekia alijua mambo, siri inakaa kwa Mungu. Haya, nisomee Mambo ya Nyakati.